Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha SAUT Mwanza wameliomba jeshi la polisi kujenga kituo cha polisi karibu na eneo la chuo ili iwe rahisi kuwadhibiti wahalifu wanaovamia kwenye hosteli zao. Wanafunzi hao wamepaza sauti kwa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kutokana na matukio ya uvamizi ambayo yamekuwa yakitokea mfululizo katika hosteli wanazoishi na kupelekea kuhatarisha usalama wao kwa kunyang'anywa vitu vya thamani na kikundi cha watu wenye silaha za jadi ikiwemo visu na mapanga, hali inayopelekea kuleta hofu kwa baadhi ya wanafunzi. Gifti Milupe, Betha Dominic na Victor Kabombo, hawa ni baadhi ya wanafunzi wa chuo cha SAUT ambao wamevamiwa na kundi la wahalifu na kujeruhiwa kisha kuporwa simu na vitu vya thamani. Wanasimulia namna walivyovamiwa na kundi la watu wakiwa na mapanga.
Ilikuwa mida ya saa 7 inaelekea saa 8, wakaingia hapa wakiwa full armed. Nikisema hivyo manake wako na vifaa vyote vile hatarishi, panga, shoka na vitu vingine. Kwa wakawa wanaanza chumba by chumba, wanachukua laptops, wanachukua simu pamoja na hela. Cha msingi unapigwa tu, unaambiwa toa kila kitu ulicho nacho, unasurrender kwa sababu huna jinsi. Maana sisi ni wanafunzi, huwezi ukasema kwamba labda una kitu chochote ambacho uta defense nacho, no. Kwa hiyo itabidi tu utoe ili kujisalimisha. In short tu kwa wanafunzi wenzangu mimi nawashauri kwamba tusipende kukaa na hela nyingi ndani, it means kwenye hosteli zetu. Kitu kingine tuwahi kurudi katika vyumba vyetu saa 3 saa ngapi, tuachane na zile tunasema unnecessary luxury, kwamba sio ma birthday party ya saa ngapi usiku, tuachane nayo.
Mida kama ya saa 7 hivi usiku. No, mimi nilikuwa nimelala hiki chumba cha kwanza hapo. Wakatokea vijana kama wanne hivi au watano. Mmoja ndo alivunja mlango akaingia. Alikuta simu kitandani tu akachukua, afu akaondoka na hela. Akaondoka. Nilikaa kimya kwa sababu nilipiga kelele afu nikaona si unajua mimi ni mtoto wa kike afu nilikuwa niko mwenyewe. Kwa hiyo nikaa sina namna. Walikuwa na mapanga na visu. Washauri wanafunzi wenzangu wawe makini, wajiepushe na kutembea tembea usiku, kwa sababu hata juzi kuna mtu alitembea usiku hapa wakamkata na mapanga.
Wakati narudi nyumbani nilikutana na vibaka, walikuwa wawili. Kwa bahati mbaya wakawa wamenivamia, wamenikaba. Kwenye kunikaba wakawa wamefanikiwa kunipiga mtama, nikawa nimedondosha simu kwa sababu simu nilikuwa naitumia kumulika torch kwa sababu ilikuwa ni giza. Pia nilishambuliwa kupigwa marungu na nikajeruhiwa kupigwa panga sehemu kama mnavyoiona hapa, japo sasa hivi naenda na kauka kauka, lakini namshukuru Mungu mpaka kwa sasa hivi naendelea vizuri, ni mzima wa afya. Simu si kitu, uhai ndo kila kitu. Ila nachukia sana wezi, nawachukia sana.
Machaka Abraham na Veronica Luoga pia ni wanafunzi waliovamiwa na kundi la watu. Wanajielekeza kueleza hatua walizochukua baada ya tukio la uvamizi kufanyika katika hosteli zao, na wanatumia fursa hiyo kuwashauri wanafunzi wenzao kujiepusha na matembezi ya usiku yasiyo na ulazima ili kujiepusha na matukio hayo.
Tulipata shida na kuvamiwa na majambazi ambapo waliingia kwenye hostel na kuvunja milango na kuiba baadhi ya vitu. Ndio, na vitu ambavyo niliweza kuibiwa mimi kwa upande wangu ilikuwa ni laptop moja na simu mbili. Kwa sasa tuliweza kuongea na mwenye nyumba atusaidie tupate mlinzi, alafu na pili pia kuzingatia milango kuifunga na pia ushirikiano kwetu sisi kwa sisi na kituo cha polisi.
Walitokea watu kama 10 na kadhaa hivi ambao walikuwa wamekuja hapa kwa ajili ya uvamizi. Walikaa karibu saa 1 hii kwenye ile eneo mpaka saa 8. Kwa sababu hata siku hiyo ilivyokuwa imetokea walikuja polisi kwa ajili ya uangalizi wa usalama wa wanafunzi. Wakawa wametuelekeza kwamba tujitahidi kujilinda wenyewe. Kwa hapa ni kuzidi tu kuimarisha milango yetu na usalama wa vitu, kuwahi kurudi nyumbani.
Kwa mujibu wa baadhi ya wanafunzi wameieleza AyoTV kwamba siku chache zilizopita kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza SACP Wilbrod Mutafungwa alifika chuoni hapo na kukaa kikao na wanafunzi, huku ajenda ikiwa ni kuimarisha ulinzi wa maeneo hayo. AyoTV mara kadhaa imeutafuta uongozi wa chuo cha SAUT ili kufahamu wao kama uongozi kuna jitihada zozote zinafanyika ili kuimarisha usalama wa eneo hilo, Lakini haikupata ushirikiano.